Mimi ni gavana wa Uasin Gishu, Mheshimiwa naibu wa rais anatoka Uasin Gishu, na sisi Uasin Gishu na Kenya mzima tuko na maombi ya Mheshimiwa Rais, naibu ya rais kuwa rais. Na mimi nataka kusema hivi, kweli Mungu ndio anachagua viongozi, lakini pia Biblia inasema wacha maombi ya mioyo yako ijulikane. So maombi yetu watu ya kaunti ya Uasin Gishu na Kenya wengine tunaombea naibu ya rais, rais akimaliza aongoze. Hiyo ni maombi yetu. Na tukirudia moja mbili ni kama kanisa, lazima utoe ushuhuda, haimaanishi hujaokoka. Lazima tu uendelee kutoa ushuhuda, ndio kama shetani atakuja anasonga mbali. Lakini sisi kama kaunti ya Uasin Gishu na Bonde la Ufa, na nikiongea hapa pia mimi ni mwenyekiti ya North Rift Economic Bloc. Mambo ya amani huku hatufanye mchezo nayo. Sisi tumeamua tutaishi kwa pamoja. Mimi miaka yangu hii mnaona watoto ndio wanafika fika secondary. Na sijamalizana kwa sababu hii free maternity bado iko. Sasa wewe uniambie Kenya iharibike nisomeshe watoto namna gani? Mimi siwezi kubali. Kwa hivyo sisi wa Rift Valley tunawahakikishia watu ya mkoa wa Kati, msisikie mwanasiasa yote ambaye atasema ati kunakuwa sijui na nini na hiyo maneno sisi tulikataa na hatuwezi rudi huko. Tunataka maneno ya maendeleo.